Nitamuona wapi? Nitamuona wapi? Nitamuona wapi?
Utamwona wapi mama?
Jana anakuja hapa tunaongea naye hapa kama amekuja kuniaga, simuone tena.
Utamwona wapi? Mayo. Maswala, pole sana, pole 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 mama, pole.
Kwa kweli sijui kama kulikuwa na ugomvi wowote. Walikuja tu kunisalimia hapa, wakawa wameondoka. Walivyoondoka, kwanza kabla ya kuondoka akawa amepigiwa simu kwamba mwanaume ameshafika. Alipofika akahitaji kwamba akapikia chakula. Saa ilikuwa kwenye saa 2 kasoro. Yeye aliacha chakula alikuwa ameshakiandaa, lakini akahitaji apikiwe ugali. Unaona? Akamwambia sawa nakuja. Ndio akawa ameondoka. Sawa, alipofika huko mimi sikujua tena kilichoendelea. Aliondoka akiwa na mtoto wa mwanaume huyo.
Na mtoto wa mwanaume ambao wanaishi naye kule.
Taarifa si tulipata kwenye saa 6 sijui. Alipiga simu kule kazini kwake huyo baba, ndo na sisi tukazipatia taarifa huko huko. Aliwapigia kazini kwake afa akazima simu. Sijui aliwaambiaje, maana sisi tulipewa tu taarifa mbaya. Tukaambiwa kwamba mtu yuko mahututi. Amepigwa na mwanaume lakini yuko mahututi Bugando. Ikabidi ndio tuanze kuhaha hapa sasa kwenda Bugando. Kabla hatujaondoka, jirani yake yule wa nyuma pale ndo alikuja hapa akiwa na mdogo wake na Sola, ndo waliompeleka Bugando, ndo wakaja mpaka hapa. Yule wa kike Shu kuwepo mpaka anaenda kutafuta polisi huko alikuwepo, yeye ndo alikuwa anakimbia kimbia kwenda kwenye kituo cha polisi.
Wa Sola.
Mimi sikuenda kwa kweli, nilipopata taarifa nilianguka hapa chini, sikujitambua hata. Walienda babake na Arafa na Shu na jirani wa yule jirani yake kule, wa jirani yake na Sola kule, ndo waliondoka wote hapo. Walianzia polisi hapo ndo wakaenda mpaka Bugando. Ni uongo kwa sababu muda uliotoka hapa ni muda huo huo na muda huo wakafika, sio, haikuchukua hata nusu saa. Nina uhakika. Kwa sababu gani? Nilivyowasindikiza hapa kwa muda mfupi tu, yani pale kwa mfano labda ni dakika 20 au 15 nakuwa ameshafika. Maana wale wakule mimi wale watoto waliniambia, wale yuko binti mfanyakazi pale na yule mdogo wake. Sasa dada amefika tu muda ule ule, yani umetoka tu kuagana naye pale, hakuchelewa. Sasa kama hata ni wivu huo, anakuwa ameshapita hapa na alikuwa na mtoto wake pale. Alikuwa na mtoto wa kiume pale na ambaye ni mtoto wa mume wake mkubwa, sio kwamba ni mdogo akasema labda unaanza kumdanganya.
Shukran. Na huyo msichana wake yuko wapi?
Msichana wa kazi atakuwepo nje huko.